Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na producer, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana hapa Tanzania. Huyu sio producer, naweza nikasema producer mkubwa kutokana na kazi kubwa ambazo ameshazifanikisha, lakini tukizungumzia issue ya maproducer ambao wanafanya poa pia, huyu hapa ni mmoja wapo. Yaani ukimzungumzia Estukizi, Estukizi tunaelewa kwamba ni the best, lakini kuna producer mwingine anakuja speed, huyu hapa ni Mr LG au kwa jina lingine anamuita Pablo. Yeye mwenyewe anajiita Pablo Mahit. Sasa huyu jamaa bwana ameshaachia ngoma nyingi tu za Zuchu. Nadhani utakuwa unafahamu Mr LG ni moja kati ya maproducer ambao ametambulishwa katika mainstream hapa Bongo kwa kupitia ngoma za Zuchu, kwa sababu ngoma nyingi sana za Zuchu bwana zimeandaliwa na LG, lakini amekuja kupata popularity zaidi. Of course tulikuwa tunamjua tokea anatengeneza biti za Zuchu na mpaka sasa hivi by the way anatengeneza nyimbo nyingi za Zuchu, lakini kitu ambacho tumenotice bwana ni kwamba huyu jamaa bwana amepata umaarufu sana baada ya Diamond kumtaja kwenye wimbo wa Kibango ambao ulikuwa ni wimbo wa LAVALAVA ambao amemshirikisha Diamond Platnumz. Mule ndani bwana kwenye Kibango mwenetu pale mwenetu Diamond Platnumz bwana alimuita LG Pablo, alafu kabiti kaka anachanganya. Ni moja kati ya sehemu nzuri sana zenye vibe la kutosha katika ngoma hiyo ya Kibango. Moja kati ya ngoma nzuri sana ambayo hata mimi mwenyewe pia naikubali to the maximum. Umeona bwana? Yeah. So yeah, hii nyimbo ya Pablo hii bwana ndo ngoma ambayo ilifanya hata mimi mwenyewe nikapostiwa na Diamond Platnumz siku hiyo. So ukiachana hii ngoma ya Kibango by the way. Okay, ukiachana hayo yote ni kwamba Pablo Mahiti au Mr LG ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu akaelezea kwamba kuna ujumbe hapa ameuandika ambapo umeonyesha kabisa kwamba hiki ni kijembe kwenda kwa watu ambao wameachia ngoma hivi karibuni. Tunaelewa kabisa kwamba usiku wa jana kuamkia leo Harmonize na Rayvanny wameachia track moja kati ya track ambazo ni kali sana, track ambayo imepata traction ya hali ya juu, watu wanaizungumzia. Moja kati ya track ambayo inazungumziwa zaidi sasa hivi hapa town, naizungumzia nyimbo ya Sensema, moja kati ya ngoma ambayo ni ya kihistoria, tunaweza kusema hivyo, ni kibongo bongo bwana. Hii ngoma ni ya kihistoria kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba hawa wawili ambao wameshirikiana humu ndani ni wasanii ambao walikuwa wana ugomvi wa hali ya juu, yani walikuwa hawapendani hata kidogo, walikuwa wanaombea na mabaya, walikuwa kila mtu anataka mwenzie yamkute mazito, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kushuhudia kuona kwamba kumbe bwana lolote linawezekana chini ya jua, kwa sababu tunaelewa kwamba of course walipatana baada ya ugomvi wao huo, wakaja wakapatana. Hapa tunamzungumzia Rayvanny na Harmonize by the way. Issue ilikuwa chanzo cha ugomvi wao kwenda public ilikuwa ni issue ya Paula. Umeona bwana? Baada ya hao yote wakaja wakapatana. Walivyopatana tukaona wakawa wanasapotiana kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano Harmonize alibeba tunzo akamletea Rayvanny, tunzo ya Rayvanny ilikuwa kule Marekani. Harmonize alipochukua tunzo zake akachukua na ya Rayvanny akasema anamletea Tanzania. Tukaona kabisa oh, kumbe it's true, hawa jamaa bwana hawana ugomvi. Tukamwona Rayvanny ameenda nyumbani kwa Harmonize. Umeona bwana. Sasa hivyo vitu vipo kwa sababu hata Diamond na Harmonize walishashikana mikono Ikulu, lakini baada ya hapo tunaona wakaanza tena kutupiana vijembe. Lakini kwa upande wa Rayvanny na Harmonize hatujawaona tena wakitupiana vijembe, ila wameamua kusolidify relationship yao, yani kuonyesha kwamba wao kweli wako peace. Wameamua kutoa collab. Collab imetoka jana, inaitwa Sensema. Sasa Pablo Mahiti ama Mr LG, producer wa Zuchu na Diamond Platnumz pamoja na LAVALAVA ametoa ujumbe ambao umeonekana kama vile ni kijembe kwenda kwa wasanii hawa ambao wametoa ngoma siku ya jana usiku. Umeona bwana, ngoma ya Sensema hiyo bwana. So Pablo ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameandika kwamba nasikia kuna viumbe vimeungana kutoa ngoma leo. Umeona bwana, hii aliandika jana usiku ile ile. Umeona? Mpaka hapa tunakuwa tushaelewa kwamba hili ni dongo. Na kabla hujafika mbali nataka nikukumbushe mtazamaji wa Trend TV, hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Na pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba hapa bwana LAVALAVA, sorry, hapa bwana producer wa LAVALAVA huyu Mr LG ameandika kwamba nasikia kuna viumbe vimeungana kutoa ngoma leo, nadhani mnamjua Pablo Mahiti akikutana na Ninja. Hapa anamzungumzia LAVALAVA. Ni shughuli tu, mgegaili kwa usalama zaidi. Alafu akaandika pale Pablo Mahiti. So mpaka hapa anamaanisha kwamba Anawapa kama vile onyo, anawachimba biti, anawachimba mkwara Rayvanny, au anawaambia kwamba maamuzi ambayo wameyafanya ni kama vile wamefanya makosa, wamekosea kutoa ngoma siku hii ya siku ya jana, kwa sababu yeye pia na LAVALAVA wana project yao ambayo inatoka, na wanajua kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anavyojiamini, kwa the way ambavyo ameproduce ngoma hii, ana uhakika mkubwa kabisa kwamba hii itakuwa ni ngoma kali na ngoma ya itaifunika ngoma ya Sensema ya Rayvanny na Harmonize. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza huyu jamaa, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wavunjike mbavu, waone kwamba kijana bwana hayuko serious, analeta masihara, kwa sababu huwezi ukaanza kujimwambafai mbele ya watu kama hawa. Huwezi kujimwambafai, yani Pablo hawezi akajimwambafai na LAVALAVA mbele ya Rayvanny na Harmonize. Naelewa kabisa kwamba jamani wakubwa sana kwa LAVALAVA. Umeona bwana, LAVALAVA ni msanii dhaifu sana ukiangalia pale WCB, katika wasanii dhaifu jamani dhaifu. Yaani kwenye upande wa kazi, by the way, tunazungumzia hivyo, hatuzungumzii kiafya au vipi, tunazungumzia kwenye upande wa project, yani mawe. Of course Kibango the best song man. Yaani nisiseme uongo. Yaani Kibango ni moja kati ya ngoma kali sana. Lakini tumeona imepewa power na Diamond. Umeona? Kwa hiyo labda atoe ngoma na Diamond, lakini peke yake aweze kazima moto wa Sensema ambayo imetolewa na Rayvanny pamoja na Harmonize. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba LAVALAVA anataka kushindana na nani? Da, Mungu anisamee kwenye hili. Mamelodi inataka kucheza na Simba Queens. Umeona? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu naye wanapoteza kila kukicha. Okay. Kwa mtu mwingine bwana amesema kwamba nimeshaona Mario yupo na Bambo wanaenda studio kwa Aba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, kwa hiyo LAVALAVA na yeye pia anaamini kwamba anaweza akasema sasa hivi anaweza kumshinda Tembo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana da, bwana sema nyimbo ya LAVALAVA ni kali sana ila promotion bwana hakuna. Okay, kwa mtu mwingine bwana, wanaoamini kwamba imeandaliwa remix, inaandaliwa remix, gonga like hapa. Okay, kuna watu wengine hapa wanahisi kwamba hii issue mpaka huyu jamaa amekuja kuizungumza, kuna possibility kwamba wanataka wamshirikishe LAVALAVA kwenye remix. So you never know. Haya, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, nasikia wameungana alafu wameimba we Pablo tupe iko kitu cha maji na huyo mzee wa nginja nginja tuongee. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa kwamba LAVALAVA bwana anatunisha msuli mbele ya Harmonize na Rayvanny. Unahisi kwamba kweli ngoma ya Harmonize, ngoma ya LAVALAVA Maji inaweza kweli ikaizima ngoma ya Sensema ya Rayvanny na Harmonize? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.